Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Unaposema mlikuwa mnamalizia, ili haya madarasa yanaweza yakatumika sasa hivi, hayana madawati, kumalizia gani huko ambapo hakuna madawati sasa hivi huwezi kuyatumia haya madarasa, lakini kuna shule za wenzako the same amount zimekwenda, lakini wameweka na madawati.
Ndio. Ni kweli naweza nikalizungumzia kwamba tulitarajia hivyo tungeweza kuweka na madawati kabisa, lakini ilikuja kutugharimu, na tulivyouliza kwamba mbona simenti inatumika nyingi na vifaa vingi, ikaonekana kwamba madarasa ni makubwa. Ukiangalia upana kama nilivyosoma hapa, upana wa darasa hili ni tofauti na madarasa mengine ambayo yamejengwa, yani tofauti na standards zile za kawaida. Upana ni 8.2, ambapo hapa kwa kawaida nimejaribu kukosana na wataalamu wanadai kwamba huu ndio ulikuwa urefu, lakini 8.2 ndo upana. Urefu ni futi 10, ni mita 10, ilikuwa 12 awali. Kwa hiyo madarasa yetu ni makubwa kiasi kwamba ilitumia material mengi zaidi kuliko shule zingine.
Katika mojawapo ya shule manispaa ya Tabora, ukaguzi unaendelea. Kamati ya utawala na fedha ikiongozwa na mkurugenzi wa manispaa ya Tabora, Mchumi Joseph Kashushura, pamoja na mwenyekiti wa kamati hiyo ya utawala na fedha, Leopard Chundulaya.
Shule ya msingi Kanyenye ina jumla ya wanafunzi 1101. Kati ya hao wavulana wako 543 na wasichana 558. Walimu wapo 16, wa kiume 8 na wa kike 8. Shule inahitaji vyumba vya madarasa 27, kwa sasa vipo 11, mapungufu 16. Historia ya mradi wa vyumba vitano vya madarasa na ofisi moja. Ndugu mgeni rasmi, vyumba vitano vya madarasa na ofisi moja shule ya msingi Kanyenye ilianza tarehe 7 mwezi wa 9 2018 baada ya jengo la awali la vyumba hivyo kuezuliwa na upepo mkali wa mvua uliotokea tarehe 27 mwezi wa pili 2018. Baada ya janga hilo kutokea, halmashauri ya manispaa na wadau mbalimbali wa maendeleo wakishirikiana na wananchi walianza mchakato wa ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa na ofisi moja, na hadi kufikia leo mradi huu umekamilika ukiwa na vyumba vitano vya madarasa na ofisi moja na fedha kutoka serikali kuu. Shule ilipokea fedha kutoka serikali kuu, fedha za EPFR shilingi milioni 62 na laki 5.
Halmashauri hii imetumia zaidi ya shilingi milioni 300 kutoka katika vyanzo mbalimbali kukamilisha vyumba vya madarasa 29 katika shule za msingi 15 za manispaa hii. Kanyenye shule ya msingi ni mojawapo ya shule ambazo zimenufaika na fedha hizo. Naye mwenyekiti wa kamati hiyo ya utawala na fedha manispaa ya Tabora, Leopard Chundulaya, anasema kamati imeridhishwa na utekelezaji wa miradi yote ya halmashauri.
Tumeridhishwa na miradi yote tuliyotembelewa nayo.
Kamati ya utawala na fedha imekuwa katika ziara ya siku 2 ya kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa na halmashauri ya manispaa ya Tabora. Kwa niaba ya Rukungu TZ, jina langu ni Christian Edward.